Kuna wachungaji hapa 10 ambao kanisa zao zilipata shida na wakaacha kuhubiri. Na Bwana anasema ya kwamba nimejaa huruma na ninakuja kuwainua tena na nakuja kuwaregeshea huduma zenyu. Hawa wachungaji 10 uko na dakika moja pekee ya kukimbia hapa sababu ya hilo neno ambalo limenenwa. Mchungaji, mke ako wapi? Mama, kimbia. Hii ni siasa. Naona vifo za watu wawili nyumbani. Nani walikufa?
Ni mtoto wa sister wetu alikufa.
Alidedi. Ka expect ya kwamba watu watakusupport kwa maombi. Ukapata wako kutokezea. Lakini wewe naona umeenda hata mazishi ya watu wa mbali. Katika haleluya kutetea mwili wa Kristo. Lakini wewe hakuna mtetezi.
Ni ukweli.
Sasa sikiza, asema Bwana majeshi. Kuna connections nyingi ambazo mzee uko nazo ambazo hazijakusaidia.
Hiyo ni kweli.
Umesaidia watu wengi kupata kazi lakini wewe umeachwa nyuma.
Hiyo ni kweli.
Mtu wa kwanza ulisaidia ni Wanyonyi.
Hiyo ni kweli.
Mtu wa pili ulisaidia ni Wamae.
Hiyo ni kweli.
Kuna kitu ninaona ya UN,
Kitu ya?
United Nations, inakuja katika ile ofisi.
Yes. Ndio.
Lakini problem iliyoko ni kwamba ukabila nao bado ni mingi.
Hiyo ni kweli.
Sasa mzee asema Bwana wa majeshi, Mungu anaenda kukuregeshea kila kitu ambacho ulipoteza. Mungu anaenda kukuregeshea kila mshirika aliyepotea. Mungu anaenda kukuregeshea kila ndururu iliyopotea. Hata ile ploti mlinyang'anywa itaregeshwa. Mlinyang'anywa ploti.
Tulinyang'anywa, hiyo ni kweli.
Mama, hakuna kansa katika mwili wako. Unaona hii uchungu unasikianga kwa tumbo, ambao umeenda scanning ukaambiwa ya kwamba kuna vitu zinaonekana, yani wanakuambia uende scanning, kuna vitu unasikia zinakuchoma choma.
Na ni umanga hata miguu.
Hakuna kansa.
Amen.
Leo tunamalizana hapa. Njoo upokee. Simama hapa, inua mikono juu. Touch. Come out. Hey, mzee.
Yes.
Kuna wakati unasikia macho inapotea. Unaona giza.
Yani.
Saa hii ni gani inaniona na ni gani hainioni?
Saa hii zote naonanga, saa ingine saa zingine zinapotea.
Inapotea. Unasikia kisungusungu. Unaona hiyo kupotea macho, si macho huwa inapotea. Ni pepo fulani huwa inaingia. Inavamia maisha yako ya kiroho. Ikivamia maisha ya kiroho unaanza kusikia dizzy. Dizzy yani ki what? Kisungusungu, kimangamngam hicho. Lakini saa hii mzee, Jesus anaenda kukuheal dakika tu ya sasa. Hiyo hiyo touch. Nishafika. Madam, kuna watoto wangapi?
Niko na watoto watano, hata wengine wako hapo wawili.
Watoto wengine njooni. Ni aje?
Poa sana.
Huyu anaenda majuu.
Amen. Amen. Mimi mchezaji na ulikuja hapa juzi ukaniombea, na after kuniombea, after few days later mzungu akanitumia text na akaniambia anaenda Entebbe na akirudi atani brief. So
Ushachukuliwa. Hamkuwa mnaamini. Kijana aliwaambia njooni nikaonyesha ile church niliombewa. Ngoja, unajua wewe unajifanya ati ulikuja tu juu unatupenda. Ni kijana alikwambia dadi tukienda hapo. Mimi mzee anasema mimi siamini hiyo mambo. Mimi unajua mambo ingine inakuanga ingine. Mama akamwambia hapana dadi, lazima tuende.
Ni kweli.
Ati Apostle Irungu, Apostle Irungu mugani na simuoni kwa TV anakuanga, sijai muona. We twende.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Sijasikia amen. Mama uendelee kupikia mzee mayai na ugali. Anapenda. Sasa unajua kwa nini watu walikusumbua? Watu waliamini ya kwamba because you are working in the office of the president, office of the, Wakafikiria kwamba you have a lot of money. But church is not run na pesa ya pastor. Kanisa hairaningi na pesa ya pastor. Kanisa hurun na pesa ya Mungu. Sasa wale wote walikuja wakiwa wameweka mko pande hii Biblia, pande hii house rent, school fees.
Hiyo ni kweli.
Ha?
Hiyo ni kweli.
Sasa ikawa lazima wanataka, wengine wanataka wa connect, wengine wanataka loans, wengine wanataka desi.
Hiyo ni kweli.
Sasa usijali, hii ni mwaka ya eneo bigi.
Ni pekee.
Wapi nduru?
Gani uwezo gani unaompinga Yesu?
Hapo umeona kwani unakujanga hapo?
Nakujanga hapa lakini wiki tatu tu.
Ehe. Nini imefanyika?
Sasa siku ya kwanza nikuja hapa nilikuwa nimefukuzwa na mzee. Sasa mzee alikuwa amenikataa, akaoa bibi mwingine akanitupa.
Mzee alikuwa amekukataa, akaoa bibi mwingine, akakutupa. Ehe.
Sasa kukuja hapa, hiyo siku ya kwanza nililetwa na mama mwingine. Sasa sikuombewa, umeomba ukasema wale wengine wabarikiwe, lakini nikaamini. Sasa kuenda ndio sasa mzee wangu akanipigia simu akaniambia, wewe sema mahali iko sasa nikukujie. Sasa nikamwambia mahali niko. Akanikujia akaniambia, bibi yangu nilikuwa nimekukosea sana, sasa sijui tufanye nini. Mimi nikamwambia hata nimekusamea kabla hujaniambia nikusamee. Sasa mzee wangu akaniuliza unataka nikupee nini? Nikamwambia nataka tukae na imani. Sasa mzee wangu hapo hapo akanitoa, tulikuwa tunakaa Mathare, akanitoa huko akanileta Eastleigh. Sasa kunileta Eastleigh akanibuyia vitu ya nyumba, kutoka hapo akanibuyia gari.
Goja. Ah, hiyo nduru haikutosha jameni. Eh? Eh? Ati unasema nini? Hebu rudia. Ati goja, ulikuja hapa wiki ngapi zimepita?
Sasa kunitoa Mathare. Sasa hii wiki sasa ilikuwa ndio ilikuwa ya pili.
Hii ndio ya pili ilikuwa.
Hiyo ingine
Sasa hii ndio ya tatu. Sasa ulikuja mzee akiwa amekutupa.
alikuwa amenitupa.
Miaka ngapi?
Sasa miaka 15.
Miaka 15.
Sasa kitambo anio tulikuwa miaka 15, lakini alianza kunitupa mwezi wa 6. Tunakaa Mathare nyumba ya 2800.
Ehe.
Sasa kurudi akaniambia hata sijui vile mimi naweza kukuambia. Sasa bibi yangu nataka unisamee. Nikamwambia hata mimi nimekusamea kabla hujaniomba msamaha. Sasa akaniambia nataka nikutoe kwa Mathare nikupeleke Eastleigh nyumba ya Ngiri 4. Sasa akanipeleka nyumba ya Ngiri 4. Sasa mchusi akanibuyia gari, nikamwambia situende
Gari. Gari gani?
personal car.
Wewe. Modibi yeye, tozali wapi ya kalelo, mashiwa yembe niye modibi yeye, tozali wapi ya kalelo, mashiwa ye. Modibi yeye, tozali wapi ya kalelo, mashiwa yembe niye modibi ye, modibi yeye, tozali wapi. Goja. Sasa wewe uko na gari.
Sasa Sunday nikamwambia
Goja kidogo. Ulitupwa.
nilikuwa nimetupa kabisa.
Ukaenda kuishi Mathare.
Tulikuwa tunaishi Mathare, akanitupa
Ukaja wiki mbili zilipita. Ukapelekwa Eastleigh.
Sasa niko Eastleigh sasa.
Na ukanunuliwa personal.
Personal car.
In 2 weeks.
Sasa alafu Sunday nikamwambia tuende kanisa. Kuko na ndugu yangu hata sasa yuko hapa. Huyo ndugu yangu anangonjekanga kibaba hata ako.
Ako wapi? Kuja ndugu yake.
Sasa huyo ndugu yangu akaniambia nataka kuenda nyumbani, nikamwambia hapana, twende nikupeleke church. Akaniambia hapana, lazima niende nyumbani. Nikamwambia basi enda salama. Sasa kupika kambi basi akaanguka. Kuanguka tukapigiwa simu, alikuwa na ndugu mwingine. Sasa huyu ndugu akatuambia mkimbie sana, sasa mtu kwa ameanguka. Sasa huyu bwana wangu akachukua gari tukamuendea. Mimi nikamwambia, si nimekuambia tuende church, ukaniambia utaenda nyumbani. Hii ilikuwa mpango ya Mungu ndio uende upone. Sasa huyu bwana yangu natakangi mambo ya maombi, nikamwambia basi twende tupeleke church. Akatuleta mpaka hapa chini.
Leo Sunday ndio tuliombea huyu.
Hiyo Sunday akatuleta mpaka hapa. Sasa akatuleta hapa na gari mpaka hapa chini. Sasa ndio nilikuwa naambia Mungu hapo Sunday alipika, nataka Mungu ampandishe kwa kanisa.
Yaani wewe wakati ulikuja wiki mbili zilizopita ulipata sister yako ametupwa.
Kabisa alikuwa ametupa kabisa.
Ako kivyake. Wewe umehama pamoja naye mkapelekwa Isiri.
Mimi ninasoma. Nilikuja huku Jumatano nikitoka shule.
Sasa umesikia hiyo ako na gari.
Ako na gari saa hii.
Aina gani?
Ni KAP, ni Toyota.
Toyota. Yeah?
239.
KAP. Hiyo kani na goko. Wale ambao mnatazama, hii ni maajabu iliyoko. Tuko katika kumalizia huduma siku ya Tuesday leo. Na niko hapa na kuwa hapa Tuesday, Wednesday na Friday. Na Tuesday hiyo Wednesday na Friday kuanzia asubuhi ya saa 2 hadi saa 5 na kuwa na private appointment. Una book appointment, na kwa hiyo appointment unakuja ukiwa umenibebea sadaka ya kusupport TV na program ambazo ziko hapa kanisani. Kisha baada ya hapo ninaendelea kwa huduma hii sasa. Yaani ile ni private, tunamalizana. Wale ambao wataki mambo yao ijulikane sana, kuna mambo ya ndani. Baada ya hapo tunaingia kwa maombi. Sasa wakati unamaliza leo ndio unasikia maushuhuda zimejaa. Sasa uko na gari.
Sasa niko na ngari, niko kwangu.
Yaani uko kwako, mtu aliyekuwa ametupwa. Na sasa uko na gari KAP 230
Niko na ngari 239
wiki mbili.
wiki mbili, alafu
Hujai kuja hapa mbele hiyo?
kutoka hapo huyu mzee akaniambia twende nikakuoneshe huyu bibi alikuwa anakula pesa yako. Sasa umwambie huyu ni bwana yangu. Sasa tukaenda mpaka kwa huyu mwanamke, akamwambia huyu ndio mama watoto na ndio bibi yangu na ndio najua kuanza leo mpaka mwisho. Alikuwa ananinyang'anya simu, akapelekea huyu bibi, akamwambia leta hiyo simu nirudishie bibi yangu. Sasa akampea simu akanirudishia.
Ukaona na mdomo.
Nikaona
Tulipelekwa kwa kile kimama kilikuwa kimeiba mudhee wako.
sasa ndio alinipeleka mpaka ndio huyu sasa.
Na mudhee alikubeba. Akakwambia ndicho hiki. Kiambie sasa.
Nakamwambia ongea na yeye pole pole, huyo ndio bibi yangu na ndio mama watoto.
Pole pole. Usiongee haraka, usipigwe makofi. Hukujijaza.
Sikukuwa na nguvu ya kupikana. Sasa akamwambia huyu ndio mama watoto.
Ukiwa na gari yako
Hiyo wakati sasa alikuwa ananiambia kwanza nitakupeleka.
ukaona yule anakulaga pesa yako.
Sasa ndio hakikishe mwenye alikuwa anakula pesa yako. Alafu akanipeleka hapo, akaambia huyu mama hivyo, huyu mama hakukuwa na nguvu ya kuongea, akamwambia lete simu ya bibi yangu, huyu akampea akanipea. Sasa kutoka hapo akaniambia sijui nikupee nini juu nilikuwa ukiwa msichana mdogo, sijui na madharau yako, mimi ndio nilianza madharau. Sijui nikupee nini. Nikamwambia kwanza kukaa na imani ndio mzuri na kuenda kanisa na kuokoka. Sasa akaniambia hapana, hiyo kanisa nitakuwa nakupeleka na ngari. Nikaona tu ni uongo. Kumaliza siku 3 4 akanunua ngari. Sasa Sunday amenileta hapa chini na hiyo ngari.
Wale wazee waliwatoroka na wale ambao mlinyoroshwa, msiogope. Upako ya kurudisha wazee na pesa yao na mali yao na hata kukupeleka kwa ule alikuwa anafyonza parasite ile ilikuwa inakula mali yako. Huo upako umefika hapa GDM.
Sasa nataka kuambia wote wako na shinda ya ndoa waombe Mungu na waamini Mungu anaweza. Nimekuja hapa nikiwa na shinda, Mungu akanitoa kwa hiyo shinda. Kwa hivyo ni kusema Pastor Irungu, Mungu akusaidie pamoja na mboma yako.
Wewe
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh.
na
Naitwa Mary Ndusa, nimeokoka. Kristo ni Bwana wa maisha yangu.
ulijuaje GDM?
GDM nilikuwa natoka church, nikaangalia GBS, nikakuona. By that time mlikuwa Kaloleni.
Jogo Kaloleni, okay.
So I came. Siku ya kwanza tu ukasema wageni wasimame, na nikasimama. Ukaniambia mama, uko na machungu, we ni mjane na unaota huwa unalalwa na mwanaume wako mwenye aliaga, huwa anatembelea watoto usiku, and that was true.
Aliyegaga, aha.
Ukaniombea ikaisha. Nikaendelea kukuja, ukaniambia uko na kesi.
Nikakwambia ni ukweli ya anti-corruption na
Na ulikuwa unaona hiyo case utashindwa. So huku wangu na present mbele za Mungu.
no. Then ukaniambia mama, hautawacha kamwe, kesi itatupiliwa mbali as long as hata kama ni miaka ngapi itaisha, na it will be on your favor.
Tunaongea kuhusu mwaka huu mwezi kama wa mwezi wa 4, mwezi wa 5. Aha. Sasa endelea.
So koti ya kwanza wakasema I'm guilty. Ya pili I appealed. Ya pili nikakuja nikakuelezea it wasn't over, ukaniambia naendelea kuomba na ninajua itaisha baadaye. I appealed, bado wakasema we are guilty. So tukaenda koti ya tatu, 3 judge bench. That was this month.
Tarehe 9.
Judgment was tarehe 9, that was Friday.
Okay.
So when we went, wakasoma zingine, yetu ilikuwa ya mwisho, wakatuambia we are sorry, the courts hawakudetect mistakes zenye anti-corruption people walikuwa wamefanya tayari. We are not guilty, we are supposed to be going back on duty and we'll be paid our dues plus our cash bail back. Sasa kutoka tu hapo mimi nikaambia mwenzangu mimi naenda kanisani, nikakuja direct here and nikaomba, na nikikuja nikapata Apostle Moses alikuwa anaimba wimbo hakuna jambo lililo ngumu kushinda Mungu.
Yeah.
Ni yeye baba ya yatima, ni mume wa wajane. I cried bitterly. And I told God,
You've been bitter because many people rejected you.
yes,
For the last 6 years in that case,
even my parents have gone. I have not seen even my parents for 4 years. But I'm trusting God this December I'll have to go.
Your husband passed on. How many years ago?
Yes, 10 years now.
10 years. And then you,
Ninaambiwa hata na watu, we mama, unangojea nini? Hata Biblia inasema uoleke. What are you waiting for? Will you be depending on people asking for money? Get a husband. I told them no. I should not get a husband because of the problems I'm undergoing. No. If kama ni Mungu, wacha hii kesi ishe, alafu Mungu atanitatia ule mtataka.
because I know her case, I cannot explain further, but I know her situation. Being Mama Mjane, I understand.
Hata kuna wakati ulikuwa unanipatia even 1000 shillings, unaniambia ndio nilie watoto maziwa. Saa zingine nakuja hata bila sadaka.
Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Yeye ni baba. Yeye ni baba. Ikiwa wewe ni mjane ama yatima, huna baba na mama, njoo tu hapa. Wewe ni mjane, hauna baba, hauna mama. Wewe ni mjane ama wewe ni yatima, njoo usimame hapa. Jambo lipilo yeye asilo. Wakiongozwa na mke wangu, mke wangu awe hapo. Ni jambo lipilo yeye asilo. Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Hey! Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Liseme hilo jambo, liseme, liseme, litaje, litaje. Ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Hey, kwani ni jambo, ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Hey!
Wapendwa wengi hao unaona wamesimama hapa ni wajane na mayatima wakiwa wameongozwa na mke wangu. Mke wangu hana baba, hana mama, na tu na uncles. Na mimi wakati nilikuwa ninaoa, ile kitu very funny, Mungu aliniambia nioe orphan. That is the most funny thing. Na wakati tulioana na mke wangu, hata watu wengi walikuwa wanapinga, but we succeeded. I want to speak the anointing that has brought this ministry. Na ndio unaonanga naomba na uchungu nikiombea watu. Hata unashindwa kwa nini apostle ako na uchungu hivi, na shida si yake, shida ni ya mwenye kuombewa. It's because I have a taste in my own house of what is to be fatherless and motherless. So ninajua the plight, kwa maana una mtu wa kuangalia, na yote unaangalia nataka kukuexploit. Na hata wamama wengine wameolewa, mabwana zao wakijua wao ni wajane, wanawa exploit. Juu hauna kwa kwenda, anakuambia rudi kwenyu. Sasa utarudi kwa nani? Nataka kusema it is over. As a man of God, I want to say it is over. Mungu atume malaika kwa kila mjane aliye hapa. Mungu atume malaika kwa kila mtoto yatima aliye hapa. Kwani jambo wewe ni yatima ama wewe ni mjane? Ngoja, utawekelewa mkono na mama akuambukize neema ya kupendwa. Favor. Niseme, nitaje, niseme, nitaje, kwani ni jambo lipi
Alikuwa mzima lakini akakuwa kiwete.
Kiwete.
Eh.
Nimesikia. Habari ya mwaneki. Tuko na sista yako hapa. Amekuja mama, nikamwambia nataka nikuombee nifukuze hiyo roho ambayo imeshika miguu yako usitembee. Saa hivi naitwa nabii na mtume Francis Irungu wa huduma ya Glorious Destiny Ministries jijini Nairobi. Nataka nikuombee saa hii. Haya, sasa weka simu kwa masikio na mkono ya kushoto, mkono ya kulia utawekelea, utakuwa unaguza miguu yako hapa kwa magoti. Uko tayari? Haya. Baba, ninatangaza leo, naweka miguu yake nguvu, magoti yake nguvu, makanyagia nguvu, kiuno chake nguvu. Natangaza pokea uponyaji. In the name of Jesus, in the name of be healed. Imefika. Waneki. Sasa nyosha nyosha miguu yako, nyosha nyosha miguu yako. Nyosha nyosha. Unanyosha. Unanyosha. Sasa dhahabu na fedha sina, kile niko nacho ndicho nitakupa. Katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, inuka na utembee. Umesimama.
Thank you, God.
Unapita kwa praise. Unaweka ile simu yako na unaweka kwa Waneki.
Thank you, Mwathani. Asante.
Unatembea. Unaanza tembea sasa. Kuna watu wanangojea hapa kusikia unatembea, kwa maana tumekuombea tukiwa watu zaidi ya 200. Unatembea.
Tupa mikongojo. Na baada ya kutupa ukajipata bado umesimama. Kwani kuna watu wengine wako hapo? Mwaneki. Kwani hauko peke yako? Mko na nani sai? Watoto. Hebu patia mtoto mmoja simu. Habari yako toto? Dadi anatembea. Ametupa mikwaju. Let me ask, do you have anybody who have come from abroad? Yaani wewe, you landed, you don't stay in Kenya. You don't stay in Kenya, ulikuja. Huh? Where do you come from? Oh my God. Mzee nilipokuombea ulienda? My God, my God, my God.
Nilikuja hapa nikiwa kiwete, nasema ni kiwete, na niliombewa na apostle na nikakuwa na imani. Aliniambia utaenda nje ya Kenya, na kweli nilipoanza kupona mguu, hata haikupona sana.
Kipimo ndio iko kali sana, unapimwa Canadian Hospital Specialist Dubai, ndio uende Afghanistan. Nilipofika Dubai nilikuwa na wasiwasi sana, lakini nikakuwa na imani na watu wa Mungu. Nilinunua hapa t-shirt ya GDM. Niliona mimi mguu yangu itaonekana, lakini nikavaa hiyo t-shirt. Niko naye hata nimeiweka haijaandika. Hiyo t-shirt niliomba nikiwa nayo, lakini kwa yote daktari hakuona mguu yangu. Najua sisi watu tuko na zaidi ya miaka 40 na tunapimwa kitu inaitwa ECG, vile roho yako na hadi inapiga. Nilikuwa na wasiwasi sana, lakini Apostle, the last day nilikuwa naenda airport, nilipitia church ikiwa town, akaniambia kuwa na imani. Sasa mara mingi nikiona daktari nikipimwa hata meno, masikio na nini, nilikuwa naona tu niko na GDM itatosha.
Hiyo ni mapimo sasa. Uko pale mguu ndio ilikuleta kanisani.
Sasa nileta kanisani
Na ile kazi unaenda kuajiriwa ni ya miguu.
ni ya mguu.
Hii mguu inarogwa ili isitumike.
Ndio.
Baada ya kuombewa ukafunguliwa miguu, ukapata na ndege, ukawa sasa unaenda majuu.
Ikafunguliwa. Naenda majuu.
Sasa kila wakati, sababu najua vita iko kwa mguu, na hapo ndio walikuwa wanaroga. Kila wakati ukijua unaenda kupimwa na vaa t-shirt.
Navaa t-shirt ya GDM.
Maajabu.
Na hata nilipoenda, najua kunapigwa sindano mingi sana. Nikienda kwa daktari na navaa t-shirt. Sasa niliamini t-shirt ndio mambo yangu yote.
Tatu nimeombewa, naongea na mtu, unaamini Mungu na unamwambia nikiivaa hivi wasinione mimi, upako ulio hapa ndio utakuwa unaongea. Mimi napendanga watu wa imani. Na kuombea kwa imani unaamini. Pale ulikuwa umekosa kwenda unaenda hapo. Pale uliambiwa no unaenda hapo. Kwa maana uliambiwa no mbeleni, lakini sasa baada ya maombi tushakamata akili zao, mawazo yao, mioyo yao. Hapa watu Najua sijaacha kuombea washirika wangu walio ng'ambo. So many people have gone abroad, and I'm so happy because of what God is able to do. Because no man can be able to do these things, and nobody can be able to achieve these things apart from those people believing God.
Na wakati nilionyeshwa, tulikuwa pale Uhuru Market, nilionyeshwa church yetu ya GDM. Nilikuwa tuna imani nitapona na nitapata kazi. Japo watu walikuwa wanaenda zaidi, mpaka mimi kila siku naona tu nitaenda. Sikukufa roho ati niko kiwete. Hata nilikuja huko na mikwaju.
Amekuwa juu.
Niliendelea tu nikiwa na imani. Siku moja tu apostle akaniambia, naona wewe una kazi nje. Nikaona hapa. Na apostle akasema kitu moja, usikae ati amekwambia ni kazi iko, jaribu kutafuta mahali kazi iko.
Yep.
Yote nashukuru Mungu kupitia kwa kanisa letu la GDM. Nilifaulu kule
Amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. No. Simama na miguu, piga makofi ya mwisho ile mwisho. Hakika Mungu ni mwaminifu. Ninajua na leo watu wamekuja, kuna wengine wanakujoin na kuna wengine wanaenda majuu na wako hapa hapa tu.
Asante.
Kuna wengine wamekata tamaa, lakini leo tamaa iliyokatwa itarudishwa.
Wajaribu.
Itarudishwa my friend. God bless you so much. Amen. Huyu ni mshirika wetu aliye huko na tunawaombea sana wale wengine wote wako huko, ndugu zangu rasta wale wako huko, dada zangu wale wako huko. Mungu awabariki sana. I'm praying and believing God for you in the mighty name of Jesus. And one thing I believe, the moment you come here, you join us, we give thanks together, it is another stepping stone for promotion. Now this man is already promoted by stepping where he was prayed for and got a job. Now from here, when he goes back to Afghanistan, he will receive promotion. He shall not die. He shall not die. Hata wailipuliwa na risasi ama bunduki ama bomu ama nini, atapata promotion katika jina la Yesu. Mungu akubariki.
Nilikuwa asubuhi, vitu zangu ziliibiwa kwa nyumba Saturday, last Saturday iliyopita. Nikiwa nikiitwa nienda kazini.
Uko na wife?
Sina wife, ndio natarajia kuoa.
Okay. Lini?
Karibuni tu, lakini nataka kufanya harusi.
Ako wapi wife?
Amemaliza shule lakini wazazi wake wananisukuma sana nimuoe haraka iwezekanavyo.
Kwa nini? Yaani wazazi wanakusukumia umuoe haraka?
Sasa sija. Sasa
Tafadhali mzazi, sasa unawezaje? Kwa nini? Hata walikuwa wanataka uchukue bila harusi.
wanataka hata nichukue bila harusi.
Kwani wewe wakupewa ni nini iko hapo?
Sijajua. Sasa kama vitu
Ngoja kidogo. Ati unapewa, wazazi wanasukuma msichana aolewe cha nguvu.
wameniambia hata saa hii venye niko hapo, wakanipigia simu, naongoja nini?
Naye Mungu anaona hiyo mambo asikiliani nayo, anahakikisha umeibiwa. Sasa waambie hata umeibiwa.
Nikawaambia nimeibiwa kila kitu kwa nyumba, hata vitu zangu zimeibiwa haziko.
Wakwambiaje?
Hawataki kujua. Sasa ndio jirani yangu leo akakuja akaniambia, kutembea nimetembea, hata nikipata posta zenye imeandikwa waganga waganga nikaenda.
Kwa kaka.
Mpaka kwa mapasta zingine nikaenda, vitu zangu sijaona. Lakini wananiambia majirani ndio wamechukua. Sasa
Si mambo ya majirani wewe kuja. Watu wanataka uwe msichana wao cha nguvu na Mungu naye hataki. Piga magoti hapa kwanza tutafute solution kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe usharogwa. Simama hapa. Oka. Hapa. Hapo tu. In the name of Jesus. Amen. Inaonekana Mungu hataki hiyo ndoa. Kwa maana tangu ajuane nao msichana anasukumiwa, anasukumiwa, anasukumiwa. Yaani shapata ufunuo, kitabu imeteremshwa. Mlete nimsomee hii habari. Sasa pale hiyo ni kitendawili iko wapi? Hapo. Kila wakati wa kupigia simu chukua yeye cha nguvu, mambo inakufanyikia. Unaambiwa unafutwa kazi. Unaambiwa mchukue, unaibiwa vitu. Unaambiwa mchukue, mamako nyumbani anakuwa mgonjwa. Unaambiwa mchukue, Si ndio?
ndio ni kweli.
Mara ya kwanza wakati walikuforce umchukue ukafutwa kazi.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Mara ya pili wakakusukumia umchukue, ile siku napanga pesa, hiyo pesa ukapelekea mamako akiwa mgonjwa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa ndio nakwambia Mungu apendelee hiyo ndoa. Ukitaka vizuri chukua madam, leta hapa kwanza nikemee mapepo. Ikiisha naye apatiwe mawaidha ya vile hatakiwi kuingiliana na wazazi wake, kwa maana wapendwa, watu wamekuwa wabaya. Watu wamekuwa wabaya. Na kwanza watoto wetu ndio wanahitaji kuombewa sana, kwa maana watu wamekuwa wabaya, wana convert watu usiku na mchana kuingia kwa devil worship. Sasa my friend, usishinde ukilia, wewe ujue habari umeipata maalum. Simekuambia kitabu imeteremshwa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kama ile Petro aliteremshiwa akasoma, ama kile John the wa Revelation aliteremshiwa.
Ndio.
Sana mimi nimepewa ufunuo wa maisha yako.
Ndio.
Sasa ufanye hivi, wewe kwanza uachane na hiyo, alafu ufunge siku 7.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ufunge siku 7, na kwa hizo siku 7, siku kama 3 hivi ukanyage hapa. Tuombe na wewe.
Ndio.
Kama Tuesday, Wednesday, Friday ukanyage hapa tuombe na wewe, ili ile mtego umetegewa iishe. Unanielewa vile nimemaanisha?
Ndio.
Umenishika vizuri?
Ndio.
Sibarikiwe sana. Tosha. Amen. Na hii
Ni black.
hii nasema hii ni red, sasa tuko ile raundi ya pili.
Yeah. Hiyo ni hapo ni kuna white. Hii nyingine
Na hii
hiyo inaonekana karibu black.
have you ever been a pastor ever?
No, I've never really been.
You've never been a pastor. Naona madeni mingi sana imefuata wewe na visirani.
Ni ya watoto shule wako watatu university.
Alafu wanakuwa wagonjwa sana. Much of your money you have used on sicknesses.
Mtoto wangu mmoja na sickle cell anemia.
Sickle cell anemia ambao ni shida ya blood. Ako na shida ya damu. Na alisumbua mke wako sana karibu amuabort.
Kweli.
Akiwa amebeba mimba.
Ni kweli.
In fact walikuwa wamekuambia kwamba hatafikisha 12 years.
Waliniambia daktari Ganda aliniambia hivyo.
The doctors told you that.
Yes.
Let me speak some good English from California. Who is Peter?
Peter ni ndugu yangu na hata mimi pia naitwa Peter.
Oh, wewe sasa ndio Peter. Okay. Who is Joseph?
Joseph ni baba yangu.
Baba. Okay. So wewe ni Peter wa Joseph.
Wa Joseph.
Because your father was really a fighter.
Yes.
He fought so many people in the village.
Kweli.
Because of the piece of land ambayo ilikuwa inabishaniwa na wakwe wake.
Kweli.
Isn't it?
Kweli.
People are fighting throughout.
Kweli.
Ikaua hata ndugu zake.
Wote.
He's the only father ambaye alikaa muda mrefu.
Yeye ndio amebaki peke yake.
Anaitwa Peter nani?
Mimi naitwa Peter Dulo.
Huyu anaitwa Joseph nani?
Baba Joseph Dulo.
Is your son Joseph Dulo?
No, my son is Stephen.
The one who is having a sickle cell anemia.
Ni msichana.
He's called who?
Anaitwa Gift.
Have you ever stayed in the States?
Nimeenda mpaka Canada, sikufika States.
Ukaishi, then kikaumana. The Lord is telling me that now this time round, you're going to the States. There is something that happened when you're leaving Kenya for Canada. And there was a very good job that you were to get, but all of a sudden kila kitu ika collapse. Wale watu mlikuwa mnaishi na wao mkachukiana kila kitu.
Ni kweli.
Then you found yourself back in this country.
Yes.
You have missed so many government jobs.
Yes.
In fact, you should be an ambassador.
Asante.
Kati ya hii macho ni gani hainioni?
Hii haioni.
Hii, utaona saa hii. Kuja. Iko. Zote. Zambe. You are blessed.
Nashukuru Mungu.
Hata imejaa damu. Hata imejaa damu saa hii.
Nashukuru Mungu.
Oh my God. Damu ni kumaanisha damu imetumwa kwa hiyo jicho juu dead.
Ni rangi gani?
Ni red.
Na hii?
Hiyo ni hapo ni kuna white. Hii
Na hii? Na hii?
hiyo inaonekana karibu black.
Hii. Naona vizuri.
Green, green hivi.
Green.
Yeah.
Amen. The Lord is going to restore your children. And they start performing very well. Maana ule mdukudu kisirani imeisha. Na hiyo vita ya boma, sababu kule ulioa, there was a lot of competition.
Yes.
And many people didn't want you to marry there.
Nobody wanted me to marry them.
Many wanted you to marry their daughters.
Yes, they thought I was better elsewhere.
The night is over.
Thank you.
Tabitha ni nani? Nipe anointing oil, ni motouch. Tabitha ni nani? Au simwambie we relax. Sasa vile God atakubless watajileta mmoja mmoja. Wakati utabarikiwa ni mtu anateta, unajua ndiye alikuwa na kula.
Anakuroga.
Amen.
Mfumo wa dunia yeye, muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi.
Unasikiaje kufanya biashara?
Vizuri sana, yani mambo yameenda haraka Apostle, mpaka nashangaa kwa sababu hata venye uliniambia nitaingia ndege, there's a time in the office you told me hata nitaenda na ndege. Sikumaliza wiki mbili, dadangu akanilipia ticket akaniambia niende Tanzania na ndege, na sikuwahi kuwa nimepanda tena. Yani things are going fast mpaka nasikia tu kumshukuru Mungu na kumuinua.
Lakini nilikwambia anointing hapa inaendaga fast. Oh my God. Amen. Sasa miezi kama kadhaa ulikuwa umeajiriwa, miezi ngapi?
It's around 2 months ago.
2 months ago you were employed.
Nilikuwa tu fukara, sikuwa na anything, sikuwa hata na hiyo capital ya biashara. Nilikwambia tu, ukaniambia Mungu atatenda, niamini. Na mimi hata si, yani sikuichukulia serious na nikaenda. Lakini after 3 weeks, the third week, my sister alinipigia simu akaniambia ametuma vitu za 200,000 niende nizichukue kwa cargo. From that time, yani mambo yamekuwa yakihappen. After that akanitumia za kitu 600,000. Sasa mpaka sasa ikanibidi hazitoshei kwa duka moja, ikanibidi sasa nifungue duka lingine.
Sasa uko na duka mbili.
Sasa niko na duka mbili.
Sasa wewe ulikuwa umeajiriwa kale kamshahara najua.
Ni fukara kabisa.
Wewe tu ndio unaenda na ndege leo jioni saa ngapi?
Shukuru saa 4.
Wapi nduru na makofi? Eh? Yaani hata wewe uamini.
Hata mimi huinua tu mikono najaribu kumshukuru Mungu mpaka nashindwa.
Unajua naona supermarket kama Woolworth Thika.
Amen.
Unakumbuka Deacons? Deacons opposite December.
Yes. Hotel.
Unaiona duka yako itakuwa hivyo.
Yes. Amen.
In the name of Jesus. You see now, you are supposed to be simple. The Bible says, whosoever shall not humble like a baby is not worth the kingdom of God. The kingdom of God is for those who humble like little children.
How do you humble like a little child? You don't know how prophecy works, but you are a partaker of the prophetic unction of the Spirit of God. Your work is just to lift up your hands when the man of God is speaking and just say, I receive. You see, many people speak the language of their parents, not because they were born knowing the language, but because they had their parents speaking. I believe also I'm a spiritual parent. The words that I speak are life. Jesus said, my words are life, are spirit and life. Kuna hii mambo nasemanga watu lazima wa plant seed. Unajua watu wengi hawaelewangi. Na sasa ningetaka wewe utuambie kama huo una plant seed, wakati mtume anasema uplant seed na ulikuwa umeplant seed ile, ulikuwa umejipanga kabisa uplant seed, ilikuwa seed ile seed ya biashara. Mambo ya kuplant seed unaielewa namna gani?
Ninaielewa kabisa kwa sababu nimesikia shuhuda mingi hapa na nikasikia watu wakisema ni seed walipanda, na mimi nikaamua okay, hata ingawa mambo yalikuwa mangumu, nikaamua kufuata vile wale walifanya, na nikajua hata mimi, nikajua the secret.
Unajua the secret.
Yes, nikajua sasa hata mimi nitafuata hiyo njia ya kupanda seed. Hata kuna mama aliongea juu ya kupanda seed wakati alikuwa mgonjwa, na mimi sasa nilishika pia hiyo mtindo yake, nikasema nitakuwa nikipanda seed mpaka nimuone Mungu.
Yeah.
Pia hiyo ya biashara pia nilichukulia vile. Ninakumbuka kuna wakati hata nilipanda 5,000 na si ati nilikuwa na pesa. Nikajua sasa hapa ni mimi sasa na Mungu wangu nijitetee.
Aha.
Wakati huo nikajipinya nikatoa ya 5,000, si ati nilikuwa na pesa, lakini nikapanda tu. Nyuma ya hiyo ndio mambo, na nilikuwa ninapanda tu, lakini sikuwa na hiyo imani kubwa ati itakuja kutokea. Lakini ninashukuru.
Ulikuwa unajaribu tu.
Nilikuwa ninajaribu na
Unasema hii inaongelewa, wacha niifanye nione.
nilikuwa ninafanya kwa sababu ninasikia watu wanasema wanafanya na inatendeka. Kwa hivyo hata mimi nikaamua sasa nitakuwa nikifanya nione kama itatendeka. Na ni kweli Mungu, mjaribu, mjaribuni mtaona kweli anatenda, kwa maana nimemjaribu na nimeona kweli anatenda.
Wale ambao mnanitazama, kuna secret. Hii seed unaona tunaitumia kuhubiri nayo. Tunaitumia kuhubiri nayo. Tunalipa TV, tunalipa hall, tunalipa wafanyikazi, tunaitumia tu, na ingine tunakula. Yeah, ingine tunavaa. Yeah, hii seed unatoa inasaidia sana. Kwanza inasaidia wewe. Sisi ukitoa tatumia kidogo ishi. Lakini wewe ile baraka itakuja, itakufuatilia na ikufuatilie na ikufuatilie na ikufuatilie na ikufuatilie. Yaani 2 months ago uko job.
Yes. Nilikuwa mtu different, mtu mwenye hana mwelekeo.
2 months ago.
2 months ago. Hata watu huko kazini sasa wanashangaa, wanashindwa kwani nimeenda wapi. Lakini nashukuru Mungu.
2 months ago.
Yes.
2 months ago.
Yes.
Na saa hii 2 months later, yeah?
Yes.
Unaenda majuu.
Naenda majuu na niko na duka mbili.
Duka pili.
Yes.
Alafu kuna anointing oil tunapeananga. Mambo ya anointing oil uliitumia namna gani? Mijengo ingine ni ya madevoshpa. Mijengo ingine sasa ukiingia kwa duka, juu si wewe wa kwanza kuwa hapo, lazima uitakase. Sasa ulitumiaje anointing oil kutakasa duka hili?
Hakuna, si, kwanza si kutumia apostle, nilikosea, nilienda wakati nilikuja hapa nikilia nikakwambia duka yangu hainunuliwi. Nilienda tu kienyeji, nikaenda nikiingia ninaomba ninafungua. Wakati nilikuja hapa nikakwambia, sasa nikakumbuka mambo ya anointing oil.
Aha.
Ile anointing oil nilikuwa nayo sasa ninaendanga asubuhi nikiosha na mix na maji. Nachanganya na maji yenye ninaosha nayo duka.
Unapangusa.
Ninafanya maombi yangu kisha ninaosha na sasa na hiyo maji yenye iko na anointing.
Sababu kuna watu wanaweza kuwa wamelala hapo wakiacha urogi.
Yes. Ilifungwa wiki na kama sinunuliwi, na nikajua ni mama mmoja alikuwa amechukua nguo 4 akaenda akavaa. Alafu sasa aliporudisha sikuuza tena.
Ukamaliza nguvu zake.
Yes. Sasa nilipouza that day yenye nilikuja hapa, the following day niliuza 27,000.
Baada ya hapo, na wewe unataka kwenda majuu, amini Mungu, omba, tafuta madhabahu mzuri ambayo iko hai, tafuta mtumishi mzuri ambaye ako hai katika ulimwengu wa kiroho, tafuta mahali utafunzwa neno, tafuta mahali ambapo utaambiwa plant seed, sadaka zako, tithe zako bila kubembelezwa.
Amen.
Number 5, elewa mambo ya anointing oil.
Usiende kwa wafumu wa dunia, yeye muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi.
Nini ni dada?
Nilikuja hapa nikiwa na shida ya ndoa yangu.
Nakumbuka vizuri na ulilia sana.
Nililia sana.
Tena walikuwa wamekurushia mapepo mingi sana.
Alikuwa amenirushia mapepo mingi sana. Hata huyo mwanamke alikuwa ananiambia hata nikienda wapi hawatawachana.
Hata nakumbuka alikuambia hata ukija hii kanisa.
Aliniambia hata nikienda wapi hakuna siku atawachana.
Hata ukienda hiyo kanisa
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu huyo mzee ako hapa saa hii.
Ay, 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 ay. My God is good. My God is good. Wapi ya mzee? Mwambie akuje. Anaitwa nani? Kama wako wameshindwa, kama wako wameshindwa, kama wako ni kipofu, jaribu Mungu. Kama wako ni kiwete, kama wako wameshindwa, kama wako wameshindwa. Unasikiaje? Uko huru? Unasikia uko huru? Hujafungwa? Kifungo imeisha. Pepo ya kuharibu ndoa yako imeisha. Unajua ni mapepo, si kupenda kwako. Inakuanga roho. Roho mchafu. Ishindwe kabisa. Mpenzi wangu vile umeumbika, wote wawili wakawa kitu kimoja. Mungu alipoumba Adamu, mwacha awe peke yake.
Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto.
Asifiwe. Nimeokoka, nampenda Mungu. Kuna siku moja nilikuwa naomba, Mungu akanionyesha kuna kitu itafanyika kwetu. So I just waited, and then when I talked to my small sister who was in Uganda, akanitumia message ati ndugu yangu alipigwa akalishwa acid na sasa amelazwa Busia Hospital. So nikiwa katika kwa kazi kurudi nyumbani jioni, nilikuwa na wasiwasi nataka kupigia Apostle, mara the Spirit na nisipige. Ikafika saa 4:30 nikasema wacha nipigie Apostle. Kupiga simu nikaelezea Apostle ndugu yangu amenyishwa acid. Akasema tuombe pamoja. Aya, on Sunday akasema Mungu amesema hata kufa in the name of Jesus. So when tulikuwa tunaendelea na ibada ya maombi, Apostle akanipoint, juu hata hakuwa anajua ni nani, nilimwambia tu one of your partners. So akanipoint, akaniambia wewe ndio ndugu yako alikunywa acid. Nikaitika, akasema Mungu amesema hata kufa in the name of Jesus. So when he gave the anointing tukarashia, nikashika anointing moja mimi kutoka church nikakimbia hadi Busia, nikapatia ndugu yangu because he wasn't even talking. Nikamwambia nimetumwa hapa na mtumishi wa Mungu na amesema Mungu amesema hautakufa in the name of Jesus. So nikamnyisha hiyo anointing, nikamanoint kwa kichwa, nikamwambia na wewe from today nataka ulize Mungu ni nini unataka ufanyikie Mungu, juu shetani amekutesa mara mingi. Huyu kijana ashakuwa chokora. Tukiwa tunasomea St. George's tukiishi Hurlingham, ashakuwa chokora, ashapigwa juu ya wizi, ashawekewa taili, ashaokoka hata mara tatu. Nikamwambia sasa ni juhudi yako uombe kabisa na ulize Mungu ni nini unataka. Kumwacha hapo, nikamwachia anointing, mimi nikarudi kazini. After kurudi the next day nikapigiwa simu ame dischargiwa. Hata hizo mambo ya kumkata, alikuwa anakatika huku na anakatika tumbo, ilikwisha, akaanza kula.
Oh my God. Thank you, Jesus. Hey. Amen. Naona yule ni mamake.
Yes.
Bwana asifiwe sana mama. Unaamini Mungu?
Nimeamini, yes.
Umeamini kabisa.
Nimeamini kabisa.
Mtoto alikuwa anaenda
Mtoto alikuwa anaenda. Hata watu walikuwa wanasema huyu kijana mkubwa unaenda naye hospitali kufanya nini? Nikamwambia hajiwezi, ni kama mtu amekufa, hawezi kujiosha, hawezi kugeuka. Nikakaa na yeye wiki moja nikiwa namuogesha na kumfanyia kila kitu
hospitali. Kijana wako wanataka kumaliza.
Ndio anafuata huyu.
Hey, leo wanafunguliwa. Mtoto wako huyo aliokoka ametetea familia yako yote. Na saa hii Mungu amesikia. Saa hii Mungu amesikia. Mungu amesikia kilio chake. Mungu amesikia kilio chake. Atapokea upako wa kwenda mataifa. Huyu msichana wako ataenda majuu. Yeye atawasaidia. Pokea hiyo upako. Power of God.
Wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani.
Ni
Ni mara yako ya kwanza kuja hapa.
mara ya kwanza leo.
Ulikuja kutoka wapi?
Nimetoka Mombasa.
Siku gani?
Nilimeingia huku juzi.
Juzi. Ukaamua kuja hapa. Ni nini imekuleta?
Nimekuja huku kwa sababu hizo biashara zangu ziko chini.
Sasa wewe umetoka Mombasa. Sasa huyu mke uliye naye amepata watoto.
Sasa ni mjamzito.
Sababu mmekuwa na mateso sana kupata mtoto. Si ndio?
Ni kweli.
Sababu ule mke wa kwanza alienda akatoa kafara kwa waganga. Akasema you'll be unproductive. Ninaona kuna wakati unaumangwa na kuanzia kiuno unasikia miguu ukiamka asubuhi imeparalyze. Unasikia imeganda.
Ni kweli. Ni kweli.
Tena unapata maadui ovyo ovyo. Wale watu ambao walikuwa kusaidia wanakamata pesa zako wanatoroka nazo.
Ni kweli watu ndo.
Juma ni nani?
Njuma ni mtu nilimfanyia kazi kumtengenezea milango
Nini alifanya? Sababu Juma mlikosana vibaya. Alikataa na pesa zako. Pesa ngapi? Ukumbuki?
15,000.
15. Juma, kwa nini Juma anakuinda hata wa leo? Mnawindania nini na Juma?
Kwa sababu namdai.
Unamdai naye amedinda. Amesema upende upende, usipende hakuna mahali utampeleka. Sasa Bwana anaenda kukunasua kwa hiyo mitego. Alafu wewe mwenyewe vipi umeenda kwa mganga naona umebeba hirizi umekuja kuleta kwa nyumba. Iko wapi?
Kitambo nilikuwa ni kweli naenda niko kwa giza.
Iko wapi hirizi? Hii ndio hirizi ulipewa na mganga. Akwambia nini itakusaidia hapa?
Biashara tu kufutia nini. Lakini biashara zangu ziko chini.
Hii ni ngozi ya nini?
Ngozi ya mnyama sijui ni mnyama gani.
Hii ndio imekuwa imekiharibu pesa zako. Kila wakati unainuka unapata pesa, mara moja unaibiwa. Kila wakati unainuka ukifanyia wahindi kazi unapata macontract, ukimaliza kazi hujui pesa zinaenda wapi.
Zinaenda tu zinapotea tu zinaenda.
Naona ulikuwa upata contract kubwa sana huko kwa wanabahari. Ilikuwa contract ya kutengeneza nini?
Niko na workshop ya kutengeneza milango ya chuma, vitu kama hizo tu.
Hii haiwezi kukusaidia. Hii utaniachia nikichoma na iko na vumbi ndani. Nyingi sana. Mungu anaenda kukusaidia.
Amen.
Sasa nimeondoa zile nguvu zimekuwa zikikupinga.
Amen.
Inua tu mikono yako juu. Inua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaondoa hirizi na uchawi. Touch. Imeisha. Salimia mkono. Mungu akubariki, akuinue. Ungetaka kwenda kufanya kazi nje ya nchi, kuombea kazi Dubai.
Amen.
Na ungepata.
Amen.
Dubai inapigana. Ungetaka kwenda?
Nataka kwenda tu kwa sababu.
Salimia tu hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mwezi wa 3 uko kazi huko.
Huyu mama alikuja kwa kanisa letu na watoto wake wawili ambao hawangeongea wala kusikia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Majina yako?
Judith Odong.
Sasa huu ni nani?
Win Felendai Maloba.
Na huyu?
Julia Amanya.
Sasa hawa watoto uliwapata lini?
Niliwapata mwaka 2002.
Ni mapacha?
Wamefatana karibu karibu.
Hawaongeangi?
Hawaongeangi.
Lakini baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu walifunguliwa na wakaweza kuongea.
Baba, katika jina la Yesu nawafungua out. Mama, watoto hawaongei.
Hawaongei wote.
Kuja. Baba.
Baba.
A B C D
A B C
E F.
E
Vigelegele zako vigele. Ibada sio maneno tu, wala sio kuimba tu. Ibada ni moyo safi uliovunjika mbele za Bwana. Ibada ni moyo safi uliovunjika mbele za Bwana. Ninasema ibada sio maneno tu, wala sio kuimba. Sasa umesikia kwa mara ya kwanza mtoto wako akiongea. Huyo anaitwa mam. Sema mam.
M.
Umeshangaa? Mama, umeshangaa?
Mesha.
Unataka hata mwingine aongee? Ile pepo ilikuwa imefunga huyu ndio ilikuwa imefunga huyu. Sasa poa.
Tata. Poa.
Iyelele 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 yelele iyelele yelele tambira.
Kwa majina naitwa Judith Odongo. Kwetu ni Butere Mumias. Nilizaa watoto wakianza kukaa, vile walianza kukaa wakaanza kuongea baba mama. Tukafika masiku wakakwama. Sasa nikaanza kuwaongelesha waongei. Sasa nikashindwa ni nini.
Miaka ngapi?
Ilikuwa miaka kama wamefikisha miezi mwaka moja na nusu.
Na saa hii huyu ako na miaka ngapi?
Huyu ako na miaka 5 bila kuongea.
Bila kuongea. Na huyu
Huyu anafikisha miaka 8.
8. Ungetaka kuambia namna gani hawa wanakutazama hapo wakati hawa watoto wako wameweza kuongea? Ni vizuri kwenda.
Maombi ndio naendanga, lakini sijawahi kusikia kama wanaongea. Hapa ndio nimesikia.
Mama, umefurahi kusikia mtoto anaongea?
Nimefurahia sana.
Hujaisikia kitu kama hiyo miaka hiyo yote?
Sijawahi.
Hebu pigie Yesu makofi. Modibi tozali wapi yakalelo mashua ye Modibi tozali wapi yakalelo mashua ye Modibi tozali wapi yakalelo mashua ye.
Nasifiwe. Kwa majina naitwa Penandela, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi nilianza kuja hapa GDM mwezi wa 3 this year. Mimi nilikuwa na shida, nilikuwa nimeoza misiba. Ilikuwa imefunga, nikapigwa scan, nikaambiwa siwezi pata mtoto. Mimi nikaonyeshwa hapa church na msichana mwingine ambaye anaitwa Esther. Kaniambia enda kwa hiyo church juu uko na shida na Mungu atakuonekania. Nikakuja hapa kwa church. Mimi nikamwambia Apostle niko na shida ya misiba kufunga. Akaniambia usijali, utapata mtoto. Aya, mimi nikaamini hivyo, nikaenda tena hospitali. Nikaambia daktari mimi nataka kupigwa scan. Akaniambia hata nikipigwa scan nikasiambure. Juu nilikuwa nimeharibika siwezi pata mtoto hata nikifanya operation. Nikamwambia najua kwa Mungu yote yanawezekana. Pasipo na njia Mungu hufungua njia. Na nikaandikisha, nikapewa receipt ya kupigwa scan. Kufika kwa nyumba, akili kaniambia usiende hiyo hospitali. Pastor ashakuombea. Saa hii Mungu najua amefungua njia. Sikuenda, nikakuja kwa hii madhabahu. Nikachukua ile pesa ya scan nikaleta hapa kwa madhabahu. Apostle ilikuwa 3,000. Apostle akaniombea, nikarudi nyumbani.
Haya, siku ingine nikakuja hapa, akaniambia we mama ushapata mimba, enda ukapimwa. Nikaenda kupimwa, nikapatikana mara ya kwanza sina. Tena nikarudi tena hospitali, nikapatikana niko positive, niko na mimba. Saa hii mimba yangu iko na miezi 3. Namshukuru Mungu kwa
Yesu. Uwezo gani?
This man came to GDM after suffering from blindness for over 20 years. The man of God prayed for him and he got instant healing.
Ni jicho gani inaona na ni gani haioni? Hii haioni inaona.
Hii naona kidogo, hii haioni.
Hii haioni. Sasa jicho ilikufa miaka gani?
Kitambo.
Miaka gani hiyo jicho?
Niko na kitu kama zaidi ya miaka 20 hivi.
Hiyo jicho ikiwa haioni.
Ikiwa haioni.
Wacha niregesha mishipa yote katika jina la Yesu. Operation ya neno la Mungu, anointing, the power in the name of iko. Touch. Angalia hapa.
Naona ni ya white.
Unaniona? Nimevaa nguo gani?
Na kuona. Hii ni nyeusi na hii ingine ni white.
Na hii microphone ya rangi gani?
Yellow.
Wapi makofi mazuri? Sio kuimba tu. Ibada ni moyo safi uliovunjika mbele za Bwana. Ibada ni moyo safi uliovunjika mbele za Bwana. Oh, Baba nasema hata wanisengenye sitaacha kumsifu. Hata wanisengenye sitaacha kumsifu. Jina la Yesu lina nguvu na mamlaka. Jina la Yesu lina nguvu na mamlaka. Na ulijuaje hapa?
Dada yangu ndio aliniambia juu nilikuwa na shida ya macho naweza kuombewa ni IRUNGU mpaka napona. Sasa nikikuja hivi, nimekuja hivi Kamukunji pale, nikakata hivi Country Bus, nikakuja hivi pole pole.
Ehe. Mungu.
Kufika hapa nilikuwa na shida tu, hata mpaka hata kuvuka kwa magari ilikuwa na shida tu.
Sister yako akwambia ukiombewa macho utaona. Na saa hii
Nimeona.
baada ya miaka ngapi? Miaka ngapi?
Kutoka 205 ndio nilianza kuvaa miwani.
Na hii jicho ilikufa miaka ngapi hii ambayo imeona saa hii?
Hiyo shida ya macho hiyo ilianza nikiwa standard 2.
Hebu angalia mimi. Unaniona vizuri sasa?
Na kuona.
Macho yako ni kuponywa, imeponywa. Ile mishipa ilikufa ili macho isione, Yesu ameifufua.
Asante.
Na sasa damu inazidi kutembea sasa kwa hiyo macho.
Amen. Amen.
Kwa hivyo utakuwa unaona kama gari mpya. Sasa hiyo kisirani imeisha.
Asante.
Na Mungu anaenda kukubariki.
Ni uwezo gani? Uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani? Uwezo gani?
Here comes a moving testimony of a man telling how his daughter was miraculously healed from long severe headache which had defied treatment.
Alikuwa na ugonjwa gani hii?
Kichwa. Kichwa ilikuwa inamuuma more than 5 years. Akikaa hivi tu ni kichwa, hata kienda kwa kitabu kusoma hasomi, ni kushinda ameinamisha kichwa. Sasa wakati wa kupeleka paka Kenyatta tukakuliwa pesa mingi sana. Kwanza nilikuwa nakaa Kayole karibu kwa wiki mara tatu Kenyatta. Alafu na zingine za kulipa huko huku na huku. Alafu nasikia mtu anasema Kenyatta hapa tukikwambia that is the end, hujua hakuna hospitali ingine. Sasa hawa hawakuniambia the end, isipokuwa walimpatia Panadol za mwisho, wakaniambia enda na hizi aenda ameze, na hawakuniambia utarudi siku gani. Sasa mimi nikaona basi hiyo ndio the end walikuwa wanasema. Mtoto kameza hizo Panadol hakuna kitu. Sasa dada yangu alikuwa amekuja hapa, akakuja hapa alikuwa mgonjwa akaponea hapa. Sasa ndio niliomba hapa Jumapili ya kwanza, nikaenda. Ya pili ilikuwa siku mzuri sana, kwa sababu ulisema wageni simameni, tukapewa makaratasi.
Wewe.
Nikasema
Hiyo ni siku mzuri kwa wageni eh.
sasa nikasikia kama we mgeni umechukua karatasi simama naye. Sasa yenye nilikuwa nimechukua ya picha yako juzi isha za picha, ukasema tupee karatasi nyingine yote nyeupe. Ile ya picha nikasema nitapatia huyu ya picha na mimi nibaki na nyeupe. Sasa ndio tulikuja nayo hapa mbele. Sasa kitu ya kwanza ulipoona tu hizo picha uliuliza, msichana nini mbaya na kichwa hii picha? Nasema nini kichwa iko na shida gani? Sasa hata watu wakashindwa, tulikuwa na wewe tukielezewa ni kichwa au ni nini.
Akakwambia kichwa inaniuma, kumuuliza nani alikuleta hapa? Kaambia ni baba na ndio huyo. Ndio uliuliza maswali hapo nikaniambia mzee, hizo shughuli zote umetembea ilikuwa kazi bure. Hii ilikuwa ugonjwa hospitali. Hii ilikuwa mapepo ya mchawi na mtoto wako amepona. Saa hiyo uliposema hivyo nikasikia nimefurahi, karibu niruke juu nashindwa. Sasa nikasema, au kaniambia ukabeba hizo picha kaambia watu ona, mzee ametupa pesa yote kwa mambo ya mchawi tu. Mchawi ndio ameleta shida hii yote, sio ugonjwa wa hospitali. Ndio ulitwanga mtoto wangu tacha kaanguka chini.
Akatwangwa.
Akaanza kupiga nduru hapa tena, na mimi nikazubaa hapa. Nikashindwa lakini kwa sababu nilikuwa nimekuja mara mingi ukifanya hivyo, sikukufa roho, lakini kama ingekuwa mara ya kwanza ningeona sasa umeua. Lakini uliomba akipiga nduru ukampeleka pale, ukampiga sijui tachi ngapi. Hiyo pinduru alikuwa anapiga na ushindwa. Na huyu ni nduru zote za nini? Nikanyamaza. Hata kwenda kwa nyumba nilimuuliza, hey, Irene, na hiyo wewe unapiga nduru kanisa yote watu wanakusikia namna hiyo? Akasema nani alilia? Nikamwambia si ni wewe. Akasema mimi sijalia. Mimi sijalia. Nikamwambia na kwa sababu ulikuwa umesema ukasema nikiwa hapa mapepo ndio huli yake uliwa nalie kitoka. Nikashikilia hapo nikasema sitaendelea mbele kuuliza, basi mapepo imeenda. Kuanzia hapo kufika kwa nyumba jioni, kila alishangaza tu ni kuuliza mama yake, mama, kwani hivi tambe inakuaga white? Mimi najuaga ni yellow. Mama akamwambia hapana, zinakuwa white.
Haya. Vitambaa.
Vile zile tunatandika kwa meza na viti.
Anaonanga ni yellow.
Juu yeye anaziona yellow na ni white. Kumaanisha hiyo kichwa ilikuwa imeuma mpaka karibu macho ilikuwa naenda. Kwa sababu nilikuwa naona masomo yanazorota kabisa, kumbe hata kuna kitu alikuwa anaona shuleni. Ndio itoka hapo kaoniambia anaenda huyu, hiyo shida yote imeisha, anaenda kusoma vizuri na anaenda kupita mtihani. Kwa niuliza anaenda kufanya mtihani wa 8, nikamwambia, akasema hiyo anaenda kupita. Nikashukuru sana kwa sababu kuanzia saa hii amekuwa akisoma hata mpaka saa 6 usiku huwezi kumtoa kwa kitabu. Na wakati huo ilikuwa anasoma kidogo hivi ni machozi tu, machozi tu, hasomi.
Huyo msichana
Sasa amesoma vizuri kabisa mwenyewe mpaka wakati amefanya mtihani.
akili imerudi.
Aya, ilirudi mzuri.
Kichwa kuuma imeisha.
Imeisha.
Miaka 5.
Aya, alirudi kichwa muda mrefu sana mpaka mimi nilikuwa nimetoa roho hapa. Hata nilikuwa nimesema kama Kenyatta ameshindwa asipeleki mahali pengine. Ndio niliamua basi mwisho ni kwa Mungu. Kwa Mungu kukiwa ni la, basi ni la, kwa sababu Mungu ndio mwanzo na mwisho.
Wapi makofi mazuri? Amen.
Mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu, kwa yote